A kinahusiana na idadi ya vituo. Halmashauri ya wilaya Hai katika uchaguzi huu inavyo vituo 294, idadi ambayo inalingana na vitongoji vilivyopo ambavyo vipo 17, na kati ya hivyo mamlaka ya mji mdogo wa Hai una hivyo vitongoji 17 na vingine 277 vyenyewe vinapatikana katika kata ambazo ziko nje ya mji mdogo wa Hai. Kipengele cha pili ni uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, msimamizi wa uchaguzi ameteua watumishi mbalimbali na wakada mbalimbali kushirikiana naye katika zoezi hili. Bajeti iliyotolewa inatarajia kukidhi mahitaji na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kuweza kutoa fedha hizi kwa wakati. Aidha, tunashukuru sana timu ya usimamizi wa ngazi ya mkoa kwa kutupa maelekezo kwa wakati na kutukumbusha wajibu wetu mara kwa mara, yote ikiwa ni kuhakikisha mkoa wetu unafanya vizuri katika zoezi hili. Ili kukabiliana na changamoto hizi hasa ya mwitikio mdogo wa wananchi, halmashauri pia imejizatiti kwa kuwatumia wapiga mbiu wa vijiji na vitongoji ambao wataifanya kazi hii siku ya Jumapili muda wa usiku, ambapo tunaamini watu wengi watakuwa nyumbani katika muda huo.
Kufikia tarehe 11 mwezi wa 10, idadi ya walioandikishwa ni 14,645, wakiwemo wanaume 7,722 na wanawake 6,923. Uandikishaji huu ni sawa na 20%. Lipo jedwali pale linaloonyesha tarehe 8 tuliandikisha jumla ya watu 4,906, tarehe 9 tuliandikisha jumla ya watu 2,935, tarehe 10 tuliandikisha jumla ya watu 2,997, tarehe 11 tuliandikisha watu 3,807, natupa ile jumla kuu ya watu 14,645. Hali ya uandikishaji bado iko chini ikilinganishwa na matarajio, hivyo uhamasishaji shirikishi unaendelea ambapo wakuu wa idara, watendaji wa kata na vijiji, walimu na wanafunzi na viongozi wa dini wanahusishwa kufanya uhamasishaji katika maeneo yote ya wilaya. Pamoja na kwamba hakuna shughuli yoyote iliyokwama, ipo changamoto ya wananchi kuto kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji, ambapo baada ya ufuatiliaji tumebaini kwamba wapo wasioona sababu ya kujiandikisha kwa kuwa wana kitambulisho cha mpiga kura. Lakini mvua zilizonyesha mfululizo wa siku mbili ziliwazuia watu kufika kwenye maeneo na wengine walikimbilia katika shughuli za kilimo na kupuuza zoezi la uandikishaji. Lakini iko changamoto ya uwepo wa shughuli ambazo awali hazikutengewa bajeti, ikiwa ni pamoja na kukodi mahema kwa siku ya uandikishaji, kuyasafirisha, kuyafunga na kuongeza vifaa vya matangazo na magari ya uhamasishaji. Changamoto hizi zimeshajadiliwa kwenye vikao na tumekubali kufanya yafuatayo: kuongeza wigo wa matangazo na kuongeza magari ya vyombo vya matangazo kufikia matatu. Mwanzoni tulikuwa na moja, sasa hivi yanatangaza magari matatu na yanatangaza siku zote zilizobaki usiku na mchana. Wakuu wa idara na vitengo kupita nyumba kwa nyumba na kwenye makusanyiko katika kata wanazolea kuhamasisha wananchi. Wapo kazini tangu jana na leo pia wanaendelea na kazi. Maelekezo yametolewa kwa watendaji wa kata na vijiji kuendelea kuhamasisha kwa kupiga mbiu katika maeneo yao. Lakini tumepeleka tena matangazo kwa mara nyingine katika nyumba za ibada kusisitiza kwamba uandikishaji huu ni kwa wote bila kujali mwenye kitambulisho cha mpiga kura na asiye nacho. Tumewatumia walimu na wanafunzi wa shule za msingi na sekondari kufikisha ujumbe kwa wazazi kuhusu zoezi zima la uandikishaji. Pia tunaendelea kuwatumia watu maarufu, wazee wa mila na vikundi vya maendeleo ya jamii vilivyo katika vijiji na vitongoji kufanya uhamasishaji. Lakini tunaendelea kufanya marekebisho ya ndani ya vifungu vya fedha zilizotengwa ili zitosheleze bila kuathiri shughuli zilizopangwa.
Lakini nadhani mmesikia taarifa rasmi ya serikali jana. Kama mkoa tuko chini ya kiwango.
Na kwa wilaya vile vile bado hatujakamilisha hata wilaya ya Hai. Muda ni mfupi, tuna weekend hii na Jumatatu. Sasa kamati ya usalama ya mkoa kuna baadhi ya mambo imejadili, mengine tutaomba Kaimu RAS atoe yale hatua kwa hatua, ili tukitoka hapa tuende tukatembelee, lakini timu yenu kila mahali iweze kuyashughulikia hayo. Yapo yatakayoletwa katika taratibu fulani fulani, lakini ni vizuri kwa kuwa waliotoa hayo maagizo ni timu hii na iko hapa, myapate na yaanze kufanyiwa kazi. Yapo ambayo yanahitaji msukumo mchana wa leo, yapo ambayo kesho lazima yakamilishwe. Jumatatu picha itaonekana ya idadi ya watu wanaohitajika. Namba zenu za lengo la wale mliodhamiria kuandikisha, kama ninakumbuka vizuri, katibu tawala, haina tofauti na
Projection ya NBS
projection sawa sawa National Bureau of Statistics, lakini mkivuka ni nzuri zaidi, mtakuwa mnasaidia pia ile ya mkoa, lakini hata hiyo bado hatujafika hata nusu yake. Kwa hiyo kuna kazi ya ziada ya kufanya. Kwa hiyo pamoja na yale ambayo mmeshaanza kuyafanya na yale mtakayokwenda kutuonyesha, tunaomba muda mfupi baada ya kuondoka sisi, wala hata msikae vikao virefu, mchukue yale ya kutekeleza ya makanisani, ya vikundi mbalimbali, ya senta zenye watu wengi. Sasa nitaomba mengine, katibu tawala, hebu uyapitie, wayafahamu na wenzetu wayasikie kabla tujaendelea kwenye mazungumzo mengine, yawe maelekezo moja kwa moja ya utekelezaji kuanzia sasa.
ni kushirikisha shughuli za uhamasishaji kwenye makundi makubwa ya watu, amini taasisi zilizo na makundi makubwa ya watu, tukianza na ofisi zetu wenyewe, tuhakikishe kwamba watumishi na familia zao kwenye taasisi zetu wanashiriki katika zoezi la kujiandikisha kwenye orodha ya daftari la wapiga kura. Kwa tusihamasishe wengine halafu tukawaacha tulionao karibu. Na hapo pia kuna kundi kubwa, na hususan watumishi katika ngazi ya halmashauri ni kundi kubwa, na familia zao ni kundi kubwa. Kwa mkurugenzi atusaidie, maafisa watendaji wa kata, maafisa tarafa wasimamie kuhakikisha kwamba makundi hayo yote yanajiandikisha. Lakini taasisi za dini ni wadau wakubwa ambao wanaweza kutusaidia. Mfano wenzetu wa dini ya Kiislamu, wao wana ibada kila siku. Kwa hiyo ukiwashirikisha hata leo kuanzia mchana wataanza kufanya uhamasishaji. So kuna ibada ya mchana ya dhuhuri sijui mpaka ya usiku. Kwa hiyo bado tuna fursa ya kuyatumia makundi kama hayo kuweza kutusaidia kufanya shughuli ya uhamasishaji na kuhakikisha kwamba waumini wanajitokeza kwa ajili ya kwenda kujiandikisha. Siku ya Jumapili tunazo taasisi za dini kwa madhehebu ya Kristo zinaweza kutusaidia, amini madhehebu hayo pia tuyashirikishe, yatusaidie kuhakikisha kwamba waumini wanajitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini jingine ilikuwa ni kuzungumza na wadau wa uchaguzi, vyama vya siasa. Maana kanuni inatuelekeza kwamba kituo cha uandikishaji au kituo cha kupiga kura kitatangazwa mara baada ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi kuwa amekubaliana na vyama vya siasa. Sasa katika mkakati tunaoulenga hapa kuona kama wadau hawa wanaweza kushirikishwa na maafisa wasaidizi wa uchaguzi ili ikiwezekana kuwasogezea huduma ya uandikishaji watu maeneo ya karibu, hasa sehemu zenye mkusanyiko wa watu, lakini bila kuathiri jurisdiction ya mitaa au vitongoji au vitongoji kwa maana ya vijiji, Lakini vitongoji kwa maana ya mamlaka za miji midogo, mitaa kwa maana ya mamlaka za miji, bila kuathiri jurisdiction za eneo la upigaji kura, sababu ukitoka ukavuka eneo la jurisdiction ya mtaa utaandikisha wapiga kura ambao sio wa kwako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.